Nilikwenda kwake mara na maji nikanywa, naishi kwake na kiu kamwe sina tena. Nilikwenda kwake mara na maji nikanywa, naishi kwake na kiu kamwe sina tena. Yesu aliniita njoo, dunia ni giza, ukinitazama nuru takung'arizia. Nilikwenda kwake, yeye jua langu, ni kila wakati mwanga safarini mwangu. Nilikwenda kwake mara, yeye jua langu, ni kila wakati mwanga safarini mwangu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hakika kuna raha katika Yesu Kristo. Unajua, unapomwamini Yesu kuna uzima, kuna uponyaji. Kwa nini tunamwamini Yesu? Naomba nikwambie, na anasema mbele za Mungu katika madhabahu, sijawahi kugua. Sijui kugua ni nini. Sijui magonjwa ni kitu gani. Sijui kitu kinaitwa kukandamizwa na shetani. Sijui. Sijawahi kukiona tangu nimejua kweli. Kwa kuna raha katika kumjua Yesu Kristo. Yesu Kristo anaondoa magonjwa yote, anaondoa dhambi zote, anaondoa tabu na shida zote. Kwa ndio maana Yesu amekuita asubuhi ya leo. Kwake kuna maji. Hayo maji ambayo umekuja leo asubuhi ni maji ya uzima. Mpendwa, kwani Yesu yuko wapi? Kwani uponyaji wa Mungu uko wapi? Uko katika neno lake. Neno hili ameandika Roho Mtakatifu. Na kwa sababu ameandika Roho Mtakatifu, ahadi zote za Mungu juu ya maisha yako ziko hapa. Na ndio maana anasema kuna mtu kuona amekosa raha, amekosa amani. Soma Zaburi. Soma neno. Neno lina nguvu. Neno lina nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunakuja kanisani kila siku tunaongea neno. Kwa the power of a Christian is in the word of God. Cha msingi ninakuomba kusisitiza, narudia mara nyingine kwa mara nyingine, napenda ushike kichwani kwako. Say what you mean and mean what you say. Sema unachokimaanisha na maanisha unachokisema katika Kristo Yesu. Usithubutu kusema tu au kujisikia sikia tu, no. Maanisha kwamba neno la Mungu likisema ndio, ina maana ndio. Likisema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona, usifanye masiala kukubali ugonjwa, maradhi aina yote. Sema nimepona. Naposema kwamba sijawahi kuugua, sina maana kwamba hakuna vita vinakuja. Kuna wakati naamka asubuhi nakuta tumbo lote linauma, nataka kwenda kuharisha. Lakini nakumbuka neno la Mungu kwamba kwa kupigwa Yesu, sasa Yesu alifanya kazi gani? Naanza kubishana na tumbo. Na kabla sijajua, sijui linaishia wapi. Kuna wakati unaamka kichwa kinagonga kama vile kinataka kupasuka. Lakini unakumbuka neno. Neno nasemaje? Anasema mimi ni Bwana nikuponyaye. Namuuliza Mungu yuko wapi? Anasema nitayaondoa magonjwa katikati ya maisha yako. Ghafla unashangaa dakika mbili tatu, lile neno linaleta uponyaji katika mwili, nafsi na roho. Kwa ushindi wetu ni katika neno la Mungu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo ambayo imekuwa ni nguvu, imekuwa ni ngome, imekuwa ni msaada wakati wa shida yangu. Ninakuabudu na kutukuza Baba asubuhi ya leo. Aina yoyote ya magonjwa, aina yoyote ya maradhi katika mwili wangu, ng'oka kwa jina la Yesu, toka katika maisha yangu, shindwa milele. Aina yoyote ya maonevu, aina yoyote ya maonevu kutoka katika mamlaka Za giza, ng'oka, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, sikutaki, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya dhambi ambayo inakamata fahamu zangu, inakamata mwili wangu, ewe dhambi, sikia asubuhi ya leo, toka, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, aina yoyote ya umaskini, aina yoyote ya uhitaji ambao adui ameipanda katika maisha yangu, mimi sio sehemu yako, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka, shindwa milele katika jina la Yesu. Hakika sitakufa bali nitaishi kuutazama umema wa Bwana. Ninatabiri juu ya maisha yangu kwamba nitauona uzee mwema katika jina la Yesu. Ninatabiri juu ya maisha yangu kwamba sitakufa katika jina la Yesu. Ninatabiri juu ya maisha yangu kwamba sitapata ajali katika jina la Yesu. Ninatabiri juu ya maisha yangu kwamba sitapungukiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwezi huu Bwana atanibariki. Mwezi huu Bwana ataniinua. Mwezi huu Bwana ataniponya katika jina la Yesu. Sitaogopa mabaya, sitaogopa mabaya, maana Bwana ndiye mchungaji wangu, yeye ni ngome na msaada wangu katika jina la Yesu. Hakika wabaya watakapotokea watasambaratika njia saba. Mimi si wa laana, mimi ni wa baraka. Mimi si wa laana, mimi ni wa baraka. Nitakuwa juu tu, kamwe siwi chini katika jina la Yesu. Maisha yangu yataitwa yamebarikiwa, watakaoniona watasema nimebarikiwa katika jina la Yesu. Maana hii ndio ahadi yangu, maana hii ndio ahadi yangu katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki. Naomba tuketi. Basi asubuhi ya leo, somo ambalo tunaendelea nalo, ninatamani Roho Mtakatifu akuwezeshe ulielewe sana hili somo. Ukilielewa sana litakusaidia. Unajua kuna watu wengi, nilikwambia hadithi ya yule mtu siku moja ambao waliamua kutoroka Tanzania na wakaamua safiri kwenda ughaibuni. Miaka ya zamani sana, inawezekana wengine hamwezi kuwa mnajua, ilikuwa ni vigumu sana kuweza kwenda Ulaya. Siku hizi kuna tofauti kubwa. Miaka ya zamani sana ilikuwa ni kwamba mtu akienda Ulaya anaenda mtoni, anakuja na laba zinaitwa laba mtoni, anakuja na nguo zinaitwa nguo za mtoni. Kwa tunasema neno mtoni, mtoni maana yake ni sehemu yenye raha. Lakini siku hizi mambo yamebadilika, utandawazi na nini na nini vimeleta mtu akienda Ulaya akiwa Tanzania sawa tu, kwa sababu anaweza kwenda Ulaya kama miaka 10 na akarudi pakacha, na mtu akabaki Tanzania akafanikiwa. Lakini miaka hiyo ilikuwa ni ngumu. Kwa miaka 80 na kitu kulikuwa na vijana watatu wa Chaga waliamua kuondoka wazamie meli waende ugaibuni, yani nchi ya Italy. Kwa walipopanda meli wakajificha chini ya meli, katika mizigo ilipokuwa inawekwa na wenyewe walikuwa wanajifanya kama vibarua, wakajiingiza kule ndani. Mmoja akachukua biskuti za kutosha na mwingine akachukua maji ya kutosha. Safari ikaanza. Ni safari ya miezi mitatu, wenyewe walikuwa watatu. Kwa safari ilipoanza, mwezi wa kwanza alianza kunywa biskuti na biskuti, baadaye wakaishiwa. Mwezi wa pili ulipoanza, maji yakaanza kuisha, na kabla hata mwezi wa pili na safari katikati, mmoja wao akasema kama kufa naenda kujilipua. Kwa akaamua kutoka kule chini, akapanda juu, akaenda kumuona kapteni, kwa sababu hali yake ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Ameishiwa maji, ameishiwa nguvu, amekonda, amechongoka. Alipofika kutaka kwenda kumuona kapteni, kapteni akamkumbatia, akamwambia, "Sasa ulikuwa wapi bwana? Njoo. Hem, njoo twende kwenye kuna hoteli kwenye meli." Akamwambia kula chochote na utafika salama. Akamwambia na wenzangu wako chini huko. Akamwambia waite. Alipoenda kumuita wawili wawili, mmoja akataa akasema, huyu jamaa anataka kutuchinja. Anataka kutushusha aturudishe, sio mkweli. Hawezi kutupendelea namna hiyo. Kwa mmoja akaondoka, akapanda pale juu, akaenda kula. Kwa akaendelea miezi miwili na nusu iliyobaki, mwezi mmoja na nusu iliyobaki kwa raha mstarehe. Lakini yule mwingine wa chini bahati mbaya alikufa. Na ikawa ni mwisho wa maisha yake, akamtupa baharini. Wale wawili walifika Italy na maisha yao yalikuwa ya ushindi mkubwa. Nina maana gani?
Mpendwa, Yesu Kristo alimaliza yote msalabani. Ukiona Mkristo ana maisha mabaya, ameyataka mwenyewe. Ukiona Mkristo anapitia katika vitu fulani, ameyataka mwenyewe, hajajua maana yake. Leo kuna watu katika kanisa wanaumwa na wamekosa msaada. Leo kuna watu katika kanisa hawaelekei mwelekeo wao na wamekosa msaada, lakini Mungu alimaliza yote. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari 55 mstari wa 3. Isaya 55 mstari wa 3 anasema wazi. Anasema kwamba yeye alichukua mateso yetu, yeye alichubuliwa kwa ajili yetu. Anasema alipata aibu, alipata umaskini ili mimi nisiwe na umaskini, ili mimi nisiwe na aibu, ili mimi nisiaibike, ili mimi nisichubuliwe, ili mimi nisipate shida. Nimekwambia Mkristo ukiona anaenda katika maisha ya shida, ameyataka. Ajielewe. Ni kama yule mtu aliyekaa kule chini ya maji, ajui kwamba huku juu kumbe angeenda angepatikana mtu ambaye amemsamehe. Ngoja nikwambie, baada ya Adamu kutenda kosa, tulikuwa tumeuzwa. Tulikuwa katika utumwa, shetani alikuwa anatukanyaga. Lakini katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19, Bwana Yesu anatupa ushindi. Anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na chochote cha yule adui na hakuna kitakachowashinda. Kwa ni kutamka, ndio maana nimekwambia maneno yana nguvu. Na maneno yanaleta tofauti kwenye maisha yako. Asubuhi ya leo napenda kuendelea kusoma somo ambalo linaitwa vipawa vya Roho Mtakatifu. Ninatamani somo hili liingie katika moyo wako likubadilishe. Na natamani kila mmoja wetu hapa, inawezekana tuko wachache, lakini naomba nikwambie, nataka ukianza moto umewaka kwako, Mungu akafanya mambo makubwa kwenye maisha yako, watu wengine wataona maisha yako na watamtukuza Mungu kwa ajili yako. Ninasema mbele za Mungu, sijawahi kupungukiwa. Sijawahi kupungukiwa kwa sababu Mungu yuko pamoja nami. Sasa kuna watu nikiwaambia hivyo wanasema bwana nikopeshe hela. Naambia sio hela za kukopesha. Lakini sijawahi kuhitaji jambo jema lolote kwenye maisha yangu na nikakuta Mungu ameninyima. Hakuna, sijawahi kutokewa na hivyo. Na nikakumbuka mstari ambao unatoka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19. Anasema na Mungu wangu atawapa kila ninachokihitaji sawa sawa na utajiri wake katika Kristo Yesu. Lolote nililohitaji kwenye maisha yangu nimelipata. Sijawahi kukosa. Mungu amekuwa mpaji wa maisha yangu. Kwa nikiona hali ya mifuko yangu inaanza kuyumba, nasema Baba, umesema utanipa kila ninachokihitaji sawa sawa na utajiri wako katika Kristo Yesu. Na Mungu amekuwa mwaminifu kwenye eneo hilo, hajawahi kunipungukiwa. Nimekwambia ndani ya Kristo Yesu tuna utajiri mkubwa. Hatujaja katika nyumba ya kijinga. Yule watu waliokuwa kwenye meli, nimekwambia safari ilipoanza, walipofika katikati hawakujua kuna chakula kingi huko. Watu wanakuja duniani wanadhani kwamba kuna chakula kingine mbinguni. No, mbinguni unaenda kumsifu Bwana. Mbinguni utaenda kumwabudu Bwana. Hapa unatakiwa umdhihirishe Mungu katika matendo yake makubwa, akithibitisha ukuu wake katika maisha yako. Zamani wakati tunahubiriwa Injili tulikuwa tunaambiwa Bwana kana njaa, kule mbinguni kuna mikate. Unadhani mbinguni kuna mambo ya mikate? Hakuna mpendwa, hakuna kunya kule. Kule ni kuishi na Bwana. Mili mingine tutakayovaa sio ya hii, ni mili ya utukufu. Mikate iko hapa duniani. Mungu atakupa neema isipokuwa dhambi. Utakachokosa ni dhambi, lakini yale yote ambayo ni mema Mungu atakupa. Sasa tunapataje mema ya Mungu? Ni kutumia vipawa vya Roho Mtakatifu. Ndio maana nikwambia juzi, wiki iliyopita, nikwambia natamani hili somo liingie, likiingia ndani mwako vizuri ukalielewa na kulimaanisha. Naomba nikwambie mwanzo na mwisho wa kubangaiza kwako kwenye maisha ya Ukristo utafika mwisho. Tutaona watu ambao wanasoma shule wanapata mafunuo ya usiku ya mtihani unakuja kesho. Tutaona watu ambao wanataka kuanzisha biashara wajiulize maswali, nianze biashara gani? Mungu anamwambia tu anza biashara hii nitakubariki. Na anagusa biashara, biashara inabarikiwa. Vinginevyo unabaki kubangaiza. Nimekwambia kuna kaa kule chini ya meli unahangaika mpaka unakufa. Kumbe Mungu anakuambia njoo, ukijua siri fulani, kuna siri zimejificha. Bwana Yesu anasema ufalme wa mbinguni umefanana, anasema umefanana na siri kubwa. Kuna siri za ufalme wa Mungu ambao ukizijua, ukizikamata, naomba nikwambie utaishi kwa ushindi ukimkanyaga shetani katika kila hatua ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba nisaidie asubuhi ya leo niweze kujua siri za ufalme ili nipate ushindi katika maeneo yote ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni mwema. Ni kwa mkono wako wenye nguvu ndio maana Baba umetupa uzima siku ya leo.
Asante kwa sababu unatupenda. Mahali hapa sio pangu mimi. Mimi ni mtumishi tu. Lakini Roho Mtakatifu, hii madhabahu ni yako. Hizi nafsi ulizozileta mahali hapa ni kwa sababu Bwana una makusudi yaliyo mema na watu wako. Ninakuomba sasa katika jina la Yesu, Baba, ukanene katikati yetu. Ongea na roho zetu Bwana. Tufundishe yale ambayo ni makubwa ya kupasayo kuyajua. Ninaachia mwili wangu na roho yangu mikononi mwako. Nitumie kama chombo tu Bwana. Roho Mtakatifu katamaraki madhabahu hii, ukatufundishe yale ambayo yanatupasa kuyajua ili kuweza kuokoka. Karibu Roho Mtakatifu, karibu kiongozi wa kanisa, ongea nasi asubuhi ya leo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie tena, tusome tena kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12 ule mstari wa 7 mpaka wa 11. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12 mstari wa 7 mpaka ule wa 11. Sikiliza kwa makini. Anasema Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 11. Sikiliza kwa makini. Natamani katika maisha yako kama kuna neno umewahi kulishikia vizuri na kulielewa, leo naomba unielewe. Kama kuna wakati umewahi kumsikiliza Mungu vizuri ndani ya maisha yako, leo msikilize. Ninakwambia wazi kwamba hutabaki vile ulivyo. Mtu mmoja aliimba wimbo akasema, sitabaki vile nilivyo. Kuna neema itaingia ndani mwako, itakutoa kwenye sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine kwa jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 11. Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo kwa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Wiki iliyopita kuna karama 9 za Roho Mtakatifu. Biblia ya Kiingereza inasema gifts. Gifts ni zawadi. Mpendwa, naomba niwe wazi kwako kama Mungu aishivyo. Haiwezekani ukaishi kama Mkristo bila gifts. Utakwama. Utakwama. Napokuambia kwamba kuna ule mtu alikuwa juu kule ndio gifts. Sasa ukizielewa utajua namna ya kuzipata. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu hicho cha Korintho wa kwanza ile sura ya 14, angalia anachosema. Anasema utafuteni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Kumbe unatakiwa kutaka. Baba, hii gift nahitaji. Nimegundua kwamba ni nzuri. Baba nisaidie nipate. Kwa maombi yako hata kama unafunga unakuwa unataka gifts. Ngoja nikwambie. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Bwana Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, mengine yote, pesa, nyumba, magari, mume, mke, watoto. Anasema mtafanya nini? Unautafutaje ufalme wa mbinguni? Unatakiwa utafute karama. Paulo anasema kwamba tafuteni na kutaka sana karama za rohoni. Kumbe karama za rohoni ndio za kwanza. Kama kuna kitu ndani utafuta, Baba naomba nisaidie nipate nyumba, Baba nisaidie gari. No, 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 no. You are wasting your time. Na nikikuhubiria injili kama nakutapeli, nakwambia leta hela, panda mbegu. Mpendwa, unaliwa. Asikudanganye mtu. Haipo katika maandiko ya matakatifu. Watakatifu hawakuomba magari, hawakuomba nyumba, waliomba karama za Roho Mtakatifu. Ndio maana nimekwambia kuna kitu kimejificha katika ufalme ambacho kikipata kitakusaidia katika mengi, sio kimoja. Na ukipata karama za Roho Mtakatifu zitakusaidia katika mambo yote. Ndio maana nasema Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Kwa nini? Kwa sababu ya karama. Kwa ninatamani somo la karama za Roho Mtakatifu. Ninatamani kundi hiki kidogo kipate kuzijua. Watu watakushangaa unaishi kwa mng'ao ambao sio wa kawaida kwa sababu tu una karama. Kwa sababu kuna vitu vya mbinguni vinashuka, vinakuwa downloaded kwa sababu ya karama. Karama ya kwanza. Ukiangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa 7. Naomba nianze mstari wa 8. Anasema, maana Mtu mmoja apewa neno la hekima. Kwa nilifundisha kilopita, nikasema kwamba karama ya kwanza neno la hekima. Neno la hekima nini? Lakini napenda nianze kwanza kwa neno la kwanza, nibadilishe kidogo. Nasema na mwingine upewa neno la maarifa. Naomba nianze na maarifa. Nilianza kwa neno la maarifa. Maarifa ni kitu gani? Maarifa ni kujua mambo yajayo. Narudia, maarifa ni kujua mambo yajayo. Watu wanaenda shuleni, wanaenda kufanya nini shuleni? Kwa nini mtoto anasoma darasa la kwanza mpaka la saba, anaingia form 1 mpaka form 4, anaingia chuo kikuu, anamaliza chuo kikuu, alafu ndo anakwenda kufanya kazi? Kwa nini? Nadhani kwa nini? Anapata maarifa. Maarifa ni ujuzi wa mambo. Unataka kuanzisha saluni leo, Mungu amekupa neema na maono ya saluni. Nenda kapate maarifa, kakae na mtu ambaye ameanzisha saluni miaka 3 4, alikosea, utachukua, utachangua mwenyewe pumba na nini? Na mchele. Utachukua mchele, utaacha nini? Pumba. Unataka kuanzisha biashara ya duka, kamuulize mtu alifanya biashara ya duka miaka 20, 30. Maarifa, pata maarifa. Ndio maana kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6 anasemaje? Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Lakini Isaya 5:13 imeongea kitu kikubwa zaidi, na nilisoma siku moja, lakini napenda labda tuisome tena kukumbushana leo. Isaya 5 sura ya 13 ameongea kitu kidogo cha tofauti ambacho ni kinyume cha haya ambayo nakwambia sasa hivi. Anasema Isaya 5:13, sikiza kwa makini. Anasema kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na nini? Maarifa. Kwa maarifa, kukosa maarifa utashangaa umechukuliwa mateka. Kuna wahubiri sasa hivi, naomba nikwambie, sipondi katika madhabahu, lakini naomba nikwambie wazi, wanadanganya watu kwa sababu hawatumii hata Biblia. Wanafanya alkabadra. Unajua alkabadra? Sanaa. Alafu watu wengi wanachukuliwa ufahamu, wanadhani kwamba ndio majibu. Naomba nikwambie majibu yako katika karama za Roho Mtakatifu. Asikudanganye mtu. Anasema watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa nini? Maarifa. Wakristo wengi biashara zimekufa. Wakristo wengi wanabangaiza kwa sababu maarifa yamekwisha. Na kuna watu wamefika, tunaomba nikwambie, ukiona siku nimefika tu nimesimama nasema mimi ndo nabii wako, mimi ndo natakiwa niabudu kama Yesu. Kwisha habari yangu. Kimbia kanisa hili. Usije kuabudu hapa. Tuna mtu mmoja tu ambaye amekufa msalabani kwa ajili yetu. Anaitwa nani? Hakuna mwanadamu aliyekufa kwa ajili yako. Mimi mchungaji wako ninaomba usiku na mchana kwa ajili yako. Ni kwa ajili yako mimi nasimama katika huyo tapeli. Maarifa. Yesu alimaliza yote. Relax. Jesus paid it all. Na alifunga kila kitu, alimaliza Yesu, sio mtu mwingine. Maarifa. Mkristo amemaliza chuo, ajui afanyeje. Anabaki kubangaiza, miaka inakwenda, mwaka wa kwanza mpaka wa tano, anasema nimekosa kazi mchungaji. Naambia umekosa maarifa brother. Maarifa. Kwa kuna roho inaitwa roho ya maarifa. Paulo anasema, mtumishi wa Mungu, katika kitabu chenye nikwambia tumesoma pamoja hapo, Wakorintho 14 mstari wa kwanza, anasema kwamba takeni sana karama za rohoni. Kwa kumbe unaweza kupiga magoti, Baba, nimekosa maarifa. Mwaka wa kwanza sina kazi, mwaka wa pili hakuna ajira, nimefungua biashara imekufa. Baba, naomba maarifa, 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 ufahamu wa maarifa. Nifungulie maarifa Bwana. Kama kufunga, usifunge kwa ajili ya kuomba ajira. Omba Mungu akupe maarifa. Kwa sababu ukipata kimoja umepata vyote. Anasema na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi sana wanaona kiu sana. Hawa ni watu wa Mungu, sio watu wengine, kwa sababu ya kukosa maarifa. Unaweza kuwa mpaka ukawa hata mchungaji wenye cheo, ukawa hata mpaka nabii, ukawa nani katika kanisa, lakini kwa sababu ya kukosa maarifa unakufa na njaa. Maisha yanakuwa magumu. Lakini naomba nikwambie, Kristo hakudesign maisha ya Ukristo yawe hivyo mpendwa. Utakuwa magumu kwa sababu ya dhambi, utakuwa magumu kwa sababu ya kuchukiwa na watu, kwa sababu hufuati namna ya dunia. Lakini katika mambo yaliyo mema, Mungu atakupa mema katika jina la Yesu. Kwa usio na mawazo mabaya kwamba duniani ni shida. Ndio shida kwa sababu huendi kwenye mziki, kwa sababu hufanyi uzinzi, kwa sababu hutendi dhambi. Hiyo sawa, huko ni shida kwa sababu mwili unatamani kufanya mabaya, lakini wewe hufanyi mabaya. Lakini yale ambayo ni mema, yale ambayo ni mazuri, mambo ambayo ni ya star ni yako. Kwa sababu Mungu alikuruhusu uishi duniani ili upate kumiliki na kutamalaki yote yaliyo ya kwake. Kosa lililokuwa kwa Abrahamu ni kutenda, kwa Adamu ni kutenda dhambi. Hakuna lingine. Kwa Mungu amekupa kumiliki maisha yako. Ila unamilikije? Unatakiwa uombe karama ya neno la maarifa. Baba, nahitaji maarifa Ya kuweza kujua nifanyeje baada ya kumaliza chuo. Baba, nahitaji maarifa ya kuweza kujua nifanyeje baada ya biashara yangu kufilisika. Baba, nahitaji maarifa ya kujua nifanyeje baada ya kupata magonjwa. Nahitaji maarifa. Kwa kama kuna kitu unatakiwa ukililie mbele za Bwana ni maarifa ya mambo ya mbele, ili kwamba yakusaidie. Anasema karama ya pili, neno la hekima. Hekima ni nini? Hekima ni kujua ufanye nini wakati gani. Narudia tena. Hekima ni kujua nifanye nini wakati gani. Ndio maana hekima. Kwa ukisikia mtu fulani ana hekima, maana kwamba tukimfuata yeye, kwamba huyu brother ana hekima, ni kwamba nikimfuata, nikimuuliza jambo atanisaidia nijue nifanye nini. Ndio hekima. Kwa neno la hekima ni neno la msingi sana katika maisha yako ya kiroho. Ngoja nikwambie kitu. Ukipewa leo gari, sawa? Ukapewa na manyo, mnajua manyo? Eh? Hiki hapa ni kitabu cha gari, si ndio unaelewa? Nimepewa gari na kitabu cha gari. Utaweza kuendesha kama hujawahi kwenda driving school? Kwa unahitaji maarifa baada ya kupewa chochote. Kama utapewa manyo, itakusumbua. Kwambia uchukua manyo unawasha kushoto kulia, hutakwenda mbali, utagonga. Au unaenda kwenye gari, unasema leo nataka kwenda Morogoro. Unakutana na jitu lipana limekwenda limekaa kwenye basi. Nataka kuendesha gari kwenda Morogoro au Moshi. Alafu nasema jamani wapendwa, nawasalimia kwa jina la Yesu asubuhi ya leo. Nimemwomba Roho Mtakatifu hii gari itafika Moshi salama. Sijui kuendesha gari lakini nitapata vipawa vya Roho Mtakatifu, nitaendesha gari hii. Haleluya. Tuombe. Utapanda hilo basi? Eh? Utabaki eh? Eh? Si unaweza kutokea dirishani? Havina uhusiano kwa swala kusema mtu wala chochote kile, havina uhusiano na maarifa. Unahitaji neno la hekima ili kusaidie kwamba baada ya kupata certificate cha udereva, baada ya kujifunza dereva, baada ya kujifunza shule, unahitaji hekima ya kujua nifanye nini sasa na haya maarifa. Kwa kinachokufanya uweze kuyatumia maarifa, unahitaji neno la hekima. Ndio maana mwanamke ambaye anataka kuolewa, afuta anamfuata mkaka mmoja, kaka, unajua nimeota ndoto, hakika Bwana amesema ndio mume wangu. Atamuoa? Forget about it. Amemuona ndio katika ndoto, anataka kutafuta namna ya kujiweka sawa yule kaka muone. Anataka kutafuta namna ya kuweza kukutana naye katika sehemu ambazo atabia, tafuta njia, huyu kaka anapita wapi? Anasali wapi? Nitaweza kumpata. Akienda kule anashangaa, oh, kumbe Mungu amekutana naye. Kuna maarifa, kuna hekima. Kwa unaweza kupata maarifa, Mungu akupa maarifa ya kitu fulani, lakini bado usichukue hatua mpaka umepata hekima ya kujua namna ya kufanya vile. Kwa ukipata maarifa, nenda tena kapige magoti, Baba, nahitaji hekima. Ninakushukuru sana kwa ajili ya maarifa haya. Nimeyajua vizuri, lakini Bwana nipe hekima ya kujua namna ya kufanya. Kuna watu wengi wana maarifa mengi. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye, ni mpishi mzuri. Ni mpishi mzuri, ana maarifa ya kupika, lakini hana hekima. Hekima ingemwambia enda kafungue kamdagawa kadogo, ita mmantilie, wasimamie wewe, anza taratibu, fanya biashara. Baba, naomba msaada. Je, nifanye hii biashara au nisifanye? Mungu anakuambia endelea mwanangu. Unashangaa umeanza kitu kwa sababu ya yale maarifa yako, kinainuka kitu cha kutisha cha ajabu. Kwa watu wengi wamekwenda katika hatua kama hizo kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa cha kwanza kukosa maarifa. Kwa cha kwanza muombe Mungu akupe nini? Maarifa. Ndio maana unaenda shule, akupe maarifa. Lakini katika maarifa yako lazima uwe na hekima ya namna ya kufanya nini? Kuyatumia. Wakati wa maandiko matakatifu kwenye Biblia, kuna mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Nathaniel. Alikuwa nabii wa Bwana. Wakati huo kulikuwa na mfalme Daudi ambaye alikuwa ametawala katika nchi ya Israeli. Kwa Daudi akafanya dhambi. Akamwona binti wa mmoja kati ya wafanyakazi wake, mke wake anaitwa Uri. Akamchukua akafanya naye uzinzi. Na katika kuficha hiyo dhambi, Daudi akaamua kumuua yule mwanaume ili kwamba afiche fiche. Mungu akamwona, akamtuma nabii. Akamwambia akamwonye Daudi, mwambie alichokifanya ni kosa. Akapata maarifa yule nabii. Maarifa ni yale mafunuo. Sasa anaendaje kwa Daudi? Angeenda kichwa, we Daudi umefanya dhambi, Bwana anakupiga, angemkata shingo. Bwana Yesu asifiwe. Akatafuta hekima.
Baba, nipe hekima, umenifunulia ndio katika ndoto kwamba mimi nitakuwa mfanyabiashara mkubwa, kwamba mimi nitakuwa nafanya, nimeona naendesha gari. Baba, nipe hekima sasa ya kujua napataje gari. Nimeshapata maarifa kwamba kuna gari inakuja. Baba, nimeona kwamba ninafungua duka kubwa nikiuza. Baba, nipe sasa hekima ya kujua namna gani naweza kufungua duka. Kwa akaenda kwa Daudi akamwambia, sikiliza mfalme, kulikuwa na mtu mmoja tajiri sana, alikuwa na ng'ombe wengi, alafu kulikuwa na maskini jirani yake. Yule tajiri siku hiyo akaamka akaenda kuua ng'ombe wa maskini wa jirani yake, akati na ng'ombe wengi ambao alikuwa nao wa kuzidi. Akamwambia huyo mtu bwana, inabidi auawe upesi. Mfalme Daudi akamwambia, mfalme, wewe ndio umefanya hivyo. Una wanawake wengi hapa katika ufalme wako, kwa nini unaenda kumuua Uria kwa ajili ya mke wake? Daudi akasema, wewe nimemkosea Mungu. Akatubu. Kwa unahitaji hekima katika jambo lolote. Mdomo wako haujapewa kwa ajili ya kulipuka tu, kuamka asubuhi kuongea. Tafakari kwanza. Ndio maana nimekwambia wakati nimeanza ibada hii nikasema kwamba think, say what you mean and mean what you say. Never say something idle word. Usitoe neno ambalo ulielewi mwenyewe. Chochote unachotaka kukifanya, chochote unachotaka kusema, hakikisha umethink very well, lakini pia sema ukimaanisha, na ndipo maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Ndio maana katika kitabu cha Zaburi ya kwanza sura ya kwanza anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika watu wenye mzaha, asiyekaa barazani kwa wenye mzaha, bali sheria ya Bwana ndiyo atafakariyo siku zote, na sheria yake ndiyo aitamaniyo siku zote. Atakuwa kama mti uliopandwa pembeni ya maji, ambao unazaa matunda yake kwa wakati wake. Ninatamani ufike kuwa mti ambao umepandwa pembeni ya maji ukiwa na maarifa, maarifa na hekima. Kwa kama kuna jambo la kwanza watu wa Mungu wanapotea, amesema watu wangu wewe wanafanya nini? Wana njaa kwa sababu ya nini? Wana njaa na kiu kwa sababu ya nini? Kukosa maarifa. Watu wengi, ukiona Mkristo anaugua, amekosa maarifa ya kujua nini afanye. Ukiona Mkristo ana umaskini, ujue amekosa maarifa ya kujua anatokaje, kwa sababu Yesu alimaliza yote hayo. Alifanyika maskini, alifanyika kupigwa ili mimi na wewe tusipate haya matatizo. Kwa nimeongea kuhusu, nimerudia kidogo kwa sababu nilifundisha kilopita kuhusu neno la hekima na neno la maarifa. Kwa naomba usikilize asubuhi ya leo. Biblia katika kitabu cha Wakorintho ile sura ya 14 mstari wa kwanza nimeshakwambia. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema, ambao ni maandiko matakatifu, ufuateni upendo na kutaka sana karama za nini? Za Roho. Taka sana. Baba, nahitaji kwanza maarifa. Lakini pia inawezekana na maarifa nilionao ndani yangu. Mimi inawezekana vitu fulani ambavyo ninavyo. Inawezekana mimi ni mwimbaji, inawezekana mimi ni mpishi, inawezekana mimi ni mtu ambaye na biashara, nina moyo wa biashara. Nipe sasa hekima ya kujua nifanyeje niweze kupata pesa. Nahitaji hekima. Hekima inakupa namna ya kuenenda. Namna gani utamtoka mtu akupe mkopo? Namna gani utamtoka mtu akupe msaada wa kutoka pale ulipo? Ni hekima. Kuna namna unaweza kwenda ukakosea. Kuna namna unaweza kwenda unaweza kupatia. Kwa hiyo unatakiwa upate hekima. Na ndio maana mtu ambaye ana maneno mengi hawezi kuwa na hekima, kwa sababu kichwani kinachokuja kichwani kwake anafanya nini? Anaweza kuwa na maarifa mengi lakini ana hekima. Mnajua kuna viongozi katika nchi ambao walikosa hekima, wana maarifa, wakakosa hekima, wakaropoka, wakang'olewa kwenye uongozi. Mnajua, na wengine walikuwa wakubwa sana. Kwa kuna kitu kinaitwa maarifa. Biblia inasema kwamba mwanamke mpumbavu huiangusha nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kuna mtu mmoja zamani sana alikuwa anaitwa Cleopatra, kama mmeshasoma kwenye maandiko, kwenye vitabu vya historia, sio maandiko. Alikuwa mke wa mfalme wa Misri. Na historia inasema kwamba hakuna mtu aliyekuwa mrembo na mzuri kama Cleopatra katika Afrika, katika wanawake warembo na wazuri alikuwa anaitwa Cleopatra. Lakini sio kweli. Cleopatra alitumia hekima ya kidunia kuweza kumteka mume wake. Baada ya kuwa ameolewa, akaanza kumsoma mume wake anahitaji nini. Kwa akaamua kwenda naye. Cleopatra alijua mume wake anaoa kila mwaka. Alikuwa ni kati ya wafalme alikuwa anaruhusiwa kuoa. Sasa ukiolewa unaenda kutolewa mali, unakuwa na harusi. Lakini mfalme akiwa na mahusiano na wewe kabla ya harusi, akikuta njiani ya kuchukua akafanya mahusiano na wewe kabla ya harusi, ni kwamba unakuwa concubine. Ukisikia mtu anaitwa concubine, sasa watu wanasema ni kama nyumba ndogo. Sio kweli, sio nyumba ndogo. Concubine ni mtu anajulikana, sio nyumba ndogo za asili za Kiswahili ambazo ni uchafu. Anajulikana kabisa. Kwa alikuwa anakaa kwenye nyumba mfalme, lakini anakuwa ni binti ambaye au mwanamke ambaye hawi malkia.
Kwa yule binti baada ya kuona mfalme anahitaji sana matatizo ya kina mama, ya kina dada, akaamua kumletea mfalme kila mwezi binti mrembo. Kwa kila binti akija anakuwa concubine au malkia. Kwa miaka 7 mfalme akawa anaja kuoa. Kwa akaonekana wale watu wa nchi walikuwa wanakalia pembeni wakasema, "Ala, mbona mfalme hajaoa kwa miaka 7? Inawezekana huyu mwanamke ndio mzuri katika Afrika." Kwa akaanza kupata sifa ya mwanamke mzuri katika Afrika. Lakini kumbe alikuwa na nini? Hekima. Alimwangalia mwanaume akajua siwezi kupambana naye, akaamua kumsoma, akaamua kwenda katika spidi yake. Na bila kujua alishangaa amekaa katika ufalme kwa miaka zaidi ya 14 akiwa malkia pekee ambaye mfalme hakuweza tena kuoa katika taifa la Misri. Ninataka kuambia kuna hekima ya kuishi katika ndoa, kuna hekima ya kuishi katika shule, kuna hekima ya kuishi katika mambo yoyote. Unahitaji hekima. Kuna hekima ya biashara. Nilikwenda kwenye duka moja zamani sana, na nilikuwa nanunua vitu, na nilipokwenda kununua vitu nilikutana na mtu akaniambia, angalia tu vitu huko. Nilikuwa nataka kununua shati. Kwa sababu ya lugha yake nikaamua niondoke niende kwenye duka lingine. Na nilipoenda kwenye duka lingine nilipokelewa kwanza kwa furaha, kwa tabasamu. Nikapokelewa kwa kuongozwa unataka nini. Nikaambiwa nichague sample fulani. Hekima aliyokuwa nayo huyu mtu wa duka la pili ilinifanya niweze kutamani kununua vitu vingi zaidi. Kwa nitaka kununua shati nikanunua na vitu vingine ambavyo sikuwa nimevipanga. Lakini duka la kwanza alikosa hekima kwa sababu ya mdomo wake na namna anavyoendesha ile biashara. Kwa katika maisha, kama kuna kitu unakihitaji kama Mkristo, ni kitu kimoja kidogo tu, hekima. Wote mmesoma chuo kikuu, wote mmemaliza form 4. Lakini tofauti kati ya mtu mmoja na mwingine ni hekima ya kujua nini kufanyia kile ambacho amepata maarifa nacho kwenda mbele. Unahitaji hekima katika mambo yote, hata katika elimu. Umesoma shule darasani. Nakumbuka zamani sana nilikuwa nasoma masomo fulani katika kujiendeleza kielimu. Tukawa na rafiki zangu ambao alikuwa anasoma vitu, tumepewa kitabu hiki hapa kimoja, ndio tunafanyikia mtihani. Kitabu wote tumepewa cha aina moja, na mtihani wote unaenda kwenye kitabu hicho kimoja. Kwa hiyo nikashangaa mwenzangu anatafuta na vitabu vingine vingi, anatafuta maarifa ya ziada, akawa anasoma vitu vya ajabu. Nimemaliza mtihani, tumeenda kufanya mtihani, mimi nilichukua kile kitabu nikamwambia Mungu, naomba hekima, nini naweza kusoma katika kile kitabu. Roho Mtakatifu akaniambia soma upande huu acha nako. Niliomba tu maarifa, nikasoma ule upande. Tukaingia kwenye mtihani, yeye akawa anasoma vitu vingine, akasema mwalimu amekutega. Kuna kitabu fulani analetea kila siku vitabu vipya, nimeona kwenye mtandao, kitabu fulani kizuri sana, kitabu cha fulani, kitabu cha fulani. Moyo wangu ukagoma. Tukaenda kwenye mtihani, maswali matatu kati ya matano yakatoka ule upande ambao nilikuwa nimeusoma. Yeye pamoja na kwamba alikuwa na maarifa, alikosa nini? Hekima. Kwa mguu mmoja huwezi kutembea na mguu mmoja, ni lazima upate na mkono wa nini? Wa pili. Ukipata maarifa lazima upate nini? Hekima. Ukipata maarifa lazima upate nini? Hekima. Huwezi kuwa na hekima bila maarifa. Asikudanganye mtu. Unapokuja kuhubiri hapa asubuhi, sio kwamba ni hekima ndio nifanye niweze kuhubiri. No. Ni kwamba nimesoma, nikatafuta ukweli, nikatambua Biblia, nikapata maarifa ya kutosha. Alafu nakuja hapa asubuhi nasema, Mungu, unawezaje kueleza somo hili? Nahitaji hekima ya Roho Mtakatifu watu waweze kunielewa. Mifano inaanza kuja. Kwa hiyo inasaidia watu wanaanza kuelewa, okay, kumbe maana yake hii. Unakuwa umewasilisha ile somo kwa sababu ya hekima, sio maarifa. Na ndio maana unaweza kwenda sehemu nyingine, hichi ninachofundisha hichi hichi, ukakutana na mtu anahubiri haya yanahubiri, lakini akatumia maarifa na ukatoka unamwangalia tu. Kwa sababu alichokiongea ukielewe, hakina uhalisia na maisha ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya tatu. Nimekwambia karama ya kwanza ni neno la maarifa. Ni neno la maarifa. Kama kutafuta maarifa, tafuta. Na kusii sana katika jina la Yesu. Usije ukaanza biashara, usije ukaanza kutafuta mume au kutafuta chochote kabla hujapata maarifa. Usije ukaanza ndoa, ukaanza kazi fulani kabla ya kupata maarifa. Ukishapata maarifa, tafuta hekima. Mungu atakusaidia. Kwa ni karama hizi zinaitwa ni vipawa. Ngoja nikwambie, sio kama unavipata sehemu fulani, Mungu anakushushia. Nimekwambia kuhusu maarifa ambayo nilikuwa nasoma. Ningesoma vitabu vyote, ningeweza kusoma mpaka huko kote, ningesoma vitu ambavyo vinisaidii. Kwa katika maarifa pia unatakiwa upate roho. Roho ya maarifa. Roho ya neno la maarifa. Karama ya tatu inaitwa Roho ya unabii. Inaitwa karama ya unabii. Inaitwa karama ya unabii. Inaitwa karama ya unabii. Sasa hii ndio karama ambayo imechezewa sana katika maisha ya wanadamu. Na siku hizi kama fashion show, hapa nami ningejiita Nabii Sako, na nikaweka mabao makubwa pale, nimepiga picha nzuri, nimeweka uso wangu vizuri. Na watu wengi ukiwaambia hivyo wanaamua kujinyenyekeza kwako. Kwa watu wengi wamewaibia watu na wamewadanganya kwa namna kubwa sana, kana kwamba wao wanawasiliana na Yesu moja kwa moja, alafu watu wengine wote wanatakiwa kuwasikiliza wao, kwa sababu wenyewe wana uwezo wa kwenda kwa Yesu, alafu wanakuja kuambia watu. Mpendwa, hakuna mwanadamu katikati ya Yesu na wewe. Hayupo, bado hajazaliwa. Usidanganyike. Unabii ni uwezo wa kuona mbele na kuweza kuwasaidia watu. Ni mafunuo ya kuona mbele na kuweza kuwasaidia watu. Sasa nisikilize kwa makini. Katika karama ya unabii ndani yake kuna vitu viwili. Kuna karama ya unabii na ofisi ya unabii. Naomba usichanganye mambo. Kuna karama ya unabii na ofisi ya unabii. Kuna karama ya unabii na ofisi ya unabii. Ofisi ya unabii, naomba nianze na ofisi ya unabii. Ofisi ya unabii Mungu alianzisha makusudi. Kuna watu ambao toka wanazaliwa, tangu tumboni kwa mama yake, Mungu amemuita kuwa nabii. Anaweza kuona mambo siri. Nikupe mfano wa mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alikuwa mkuu sana kwa hadithi ambazo zilikuwa tumezipata. Yule jamaa alikuwa anaweza kuamka asubuhi, wala hajasali, anakufuata anakuambia, binti, leo Bwana amenionyesha itakapofika saa 10 jioni utaletewa shilingi milioni 1. Na exactly inafika saa 10 jioni unaletewa shilingi milioni 1. Anakwambia, ninaona mwezi ujao mume wako akifanya hivi au mke wako akifanya hivi na vile na vile. Anakwambia. Anaweza kwenda kwenye Mheshimiwa Rais akamfuata. Akamwambia Mheshimiwa Rais, na haogopi. Ni mtu ambaye haogopi. Ni ofisi ya unabii. Haogopi. Haogopi kufa, haogopi nini. Sio manabii wa siku hizi, acha nachokwambia, nitakwambia kitu fulani. Na wengi wanakaa porini, huwa hawakai na watu. Asilimia kubwa ni watu wenye aibu sana, kwa sababu hawezi kukaa katika maisha ya kawaida. Unaweza kama kichaa, wengi ni kama vichaa. Ukikaa naye mzazi siku tatu unamuona kama kichaa, amechanganyikiwa, kwa sababu vitu anavyoviona ni vikubwa. Ni kama Yohana Mbatizaji. Kama ukisoma maandiko, Yohana Mbatizaji alikaa porini, alikuwa anakula nini? Alikuwa anakula asali, si ndio? Yaani kichaa fulani, lakini ana nguvu ya Mungu kiasi kwamba inabidi umfuate, kwa sababu yani ukimwangalia tu hayuko sawa katika hali ya kawaida, kwa sababu vitu anavyoviona ni vikubwa vya ajabu ajabu. Ndio wanaitwa manabii. Na wengi wanakuwa wanatafuta muda mwingi zaidi wa kukaa na Mungu. Mungu anakuwa amewatoa, wanakuwa wametolewa rasmi, yani kwamba hata kama maisha yao hawana maisha ya kuishi. Wengi unakuta hata wameshindwa hata kuoa. Anaitwa nabii. Sio manabii wa fashion show sasa hivi. Mimi nabii. Nimekuona jana ulikuwa unaweka sijui mchele. But for. Kuna binti amevaa nguo nyeusi. Huo sio nabii. Nataka unielewe. Kuna utapeli unaendelea, sio roho ya unabii hiyo. Na usema mikalama ya unabii. Nabii ni ofisi, ni mtu kabisa ameitwa na Mungu kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya kanisa. Na Mungu akimpa mtu kama huyo kipawa kama hicho, ni kipawa ambacho kinashuka ndani ya mtu, anaweza kuona mambo ya watu katika nafasi zijazo. Mara nyingi kama ni mtu ambaye ana roho ya unabii atakuita. Mmoja aliniita, nakumbuka, akaniambia, Sako, naona Mungu anaenda kujenga kanisa kubwa. Nikamwambia kivipi? Akaniambia naona kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Na ninaona kuna vipawa vinatembea katika maisha yako visivyo kawaida. Akaniambia mambo mengi sana kwenye maisha yangu. Na exactly jinsi ninavyozidi kwenda, ninamuona Mungu katika hatua zile. Na nilibidi nipate maarifa. Ngoja nikwambie, ukiona mtu anakuwa na huduma au kanisa, lazima ukubali kwamba kuna miaka zaidi ya 5 mpaka 10 Utaenda taratibu, utakuwa. Unahitaji upate maarifa na hekima, lakini usitegemee kwamba siku moja ukiona umepata bupu, watu wamekuwa wengi ghafla na vitu vinaendelea, ujue kwamba bado hujaanza. Kwa sababu mmoja alianzisha akawa na watu 7,000 na wote wakasambaratika. Mungu akamwambia na kuandaa upya. Mambo ya Mungu yanakwenda taratibu. Kwa anaongea na wewe, akana ananiambia mambo mengi kuhusu maisha, kuhusu mambo ya kiroho. Anapata mafunuo, anaona vitu katika ulimwengu wa roho. Umefika pale mlangoni, hujaingia hata mlangoni, wala hajakuchungulia. Sako, wewe umeniona wapi? Ana uwezo wa kuona mambo yamejificha sehemu. Ofisi ya unabii. Sasa huyu mmoja, huyu ambaye nakusimulia habari zake, alifika hatua akaweza kumtabiria rais wa Tanzania ambaye Mungu amempa, amemchukua kwamba atakuwa rais. Na aliongea naye moja kwa moja, namuona Mungu anakushindia uchaguzi katika chama na unakwenda kuwa rais. Na akamwambia kwamba kuwa makini, usichukue sifa. Usivimbe kichwa ukaanza kumwacha Mungu, ukaanza kwenda katika namna ya akili zako. Kabla rais hajafa, alienda kumuonya. Mungu alishamuonyesha. Kwa anajua ofisi ya unabii, naongea habari za ofisi ya unabii. Ndio kazi yake huyo. Na wengi huwezi kuanzisha kanisa, unakuwa na ofisi. Kwa unawasaidia watu ndani ya kanisa chini ya mchungaji, au unakuwa ndani ya kanisa huduma inayojitegemea. Lakini sio siku hizi. Kwa sababu nabii akianzisha ofisi, akianzisha kanisa, ile roho ya kinabii inafanya watu vichaa. Ni roho ngumu sana. Inahitaji kufunga masaa mengi sana. Na ndio maana inabidi kama ni huduma anaanzisha huduma ya manabii. Kwa anakuwa na watoto wa kinabii katika huduma yake. Elia alikuwa nabii. Na unaweza kuniambia maisha ya Elia, mara ameenda kwenye chini ya nini? Ya mwamba, anakula nini? Analishwa na nani? Na kunguru, kama mnasoma Biblia. Ndio maisha ya kinabii hayo. Mara Roho Mtakatifu amemchukua amempeleka kwenye mnyika huko. Mara Roho Mtakatifu amemchukua amempeleka sehemu ambayo haijulikani. Sio mtu wa kawaida kawaida. Huyo anaitwa nabii. Elisha na hivyo hivyo, katoka huko naye anakaa porini. Ni maisha ya kujikana. Na wengi huwezi kukaa na mke, huwezi kuwa na familia. Haiwezekani. Kwa sababu ni maisha ambayo 24/7 Mungu anakutumia tu kwa ajili ya kazi ile, ni ofisi ya unabii. Sasa usichanganye mambo. Nataka nikwambie kwamba naenda taratibu nawe kwa sababu nataka ujifunze ili usije ukaliwa. Sasa unatakiwa uwe makini. Pamoja na kwamba nabii anaweza kuonyesha mambo yajayo, usije kumwabudu nabii. Asije akafika hatua akacontrol maisha yako. Never. Ukiruhusu hilo mpendwa, unaabudu sanamu. Na ndio makosa ambayo watu wengi wameyafanya. Mimi na dada yangu ambaye alikutana na mtu ambaye anajiita nabii, kumbe tapeli. Ndio Mungu alikuwa amempa neema fulani. Nitakwambia kitu fulani unataka kujifunza. Kwa yule nabii akaambia Bwana amenionyesha, alikuwa na vita na changamoto, mapepo ya familia zao. Ni familia za kikinga hizi. Kwa hiyo walikuwa wamekamatika kweli. Akaambia Bwana amenionyesha inabidi nyumba yako nikae katika nyumba hiyo kwa miezi 6. Dada watu na familia yake na watoto wakaenda kupanga vyumba viwili. Nabii akaenda kukaa kwenye nyumba. Yeye ndo anakuja anamgongea mlango. Nimekuja mtumishi wa Mungu, anapiga magoti. What? Amekamatwa akili kwa sababu nabii amemwelekeza maisha yake. Akipata mshahara wote anampelekea nabii. Bwana amesema. Mungu akampa neema kwenda Ulaya yule dada. Namsema mtu ambaye namjua, sio namkisia. Aliporudi akarudi na gari nzuri sana, akanunua. Nabii akamwambia hilo gari limeambiwa na mapepo, inabidi mimi niendeshe. Bwana amenionyesha. Bwana amesema kwamba hilo gari ni la kwangu mimi nabii, inabidi ufanye kazi. Akamwambia nachukua miezi 3. Mama akawa anapanda barabara, bajaji, boda boda. Nabii yuko na gari na watoto wake. Mpendwa, huu unaitwa utapeli wa kiroho. Naomba usidanganyike. Anayetoa karama ni Mungu, anayetoa karama ni Mungu. Huyo mtu sio kwamba yeye ana uwezo kuliko Mungu. Mungu yupo bado. Amepewa tu kipawa cha kusaidia wanadamu. Mpaka yule dada anatoka akampa maonyo, akamwambia, na alipokuja kuongea na mimi siku moja, akamwambia leo umeenda kwa mtu fulani na amekwambia kitu fulani, utakufa, mwezi ujao unakufa. Ndio vitisho wanavyowekea watu. Mpendwa, Mungu ni gentleman. Mungu sio gilibai. Mungu sio mtu. Mungu, ukiona chochote kinachokuforce kwenye maisha yako sio Mungu. No, God is speak to your soul. Mungu anaongea na nafsi yako. Mungu sio mtu wa kulazimisha kwamba ultimatum, kesho usipofanya hivi nitafanya. No, no, no. Huyo sio Mungu.
Hilo ni pepo. Kwa wengi wakaenda. Huyu nabii ambaye nilikuwa namsema mimi akaenda kumtabiria mpaka rais wa Kenya kwamba huyu ambaye yupo sasa hivi kwamba utashinda urais, na yule mwingine ambaye alishinda urais akamwambia wewe utashinda safari hii, ila safari fulani utashinda. Baadaye akachukuliwa akapelekwa Kongo, nako kule akaenda kutabiria uongozi wa nchi, nabii mkubwa. Ninapoongea na wewe leo, akaanza kuchukua hela, akaanzisha huduma Dar es Salaam. Ukienda kwake ukipiga magoti, toa 100,000, atakutabiria mambo makubwa. Ukitoa 1,000,000 atakutabiria vikubwa zaidi. Leo amekuwa tapeli, mganga wa kienyeji kabisa, mtu ambaye alikuwa na huduma kubwa ya kinabii. Kwa nataka kuambia kwamba ofisi ya kinabii sio kwamba unavyoizani ukisikia mtu anambia nabii Sako. Sio maana yake hiyo. Angalia hizo sifa za nabii ninazokuambia. Sio mtu anachukua hela za aibu. Never. Elia alikuwa na mfalme pale kwake. Akaenda akamwambia mtumishi wa Mungu, naomba nisaidie. Akamletea zawadi, akamletea dhahabu, akamletea fedha, akamletea kila kitu. Elia akasema go with your money. Sihitaji. Ni kazi ya kujikana, sio kazi ya kutafuta pesa. Ni kazi ambayo Mungu mwenyewe atakupa. Alipokuwa anaondoka, mfanyakazi wa Elia anaitwa nani? Akamfuata akasema, Bwana Mungu, yule bwana wangu amebadilisha mawazo, anasema nipe hivyo vitu. Ndio ikawa kupotea kwa huduma ya yule mtumishi wa Elia. Unabii sio vitu, sio pesa. Ukishaona kuna mambo ya kifedha, kuna mambo sijui ya kusema sijui nitoe sadaka, sijui niachie kitu fulani, jua ni matapeli, roho zidanganyazo, kuna maroho mengi. Ndio maana katika Biblia kama kuna karama, Biblia imesema kwamba uwe makini nayo, itest. Anasema muutest. Ni karama moja tu, karama ya nini? Unabii. Kuna utapeli na roho zidanganyazo nyingi mno, kwa sababu wana uwezo wa kuona mambo ya mbele kwa sababu ya kile kipawa. Mungu akishakuachia kipawa huwa hakitoi. Wanatumia namna ile kwa ajili ya namna ya kimwili vyao, wanachanganya na mwili. Ukichanganya mwili na unabii, kisha habari yako. Sasa leo nimeongea kuhusu ofisi ya unabii. Nitamalizia wiki ijayo kuhusu ofisi ya unabii kama Mungu akitupa neema. Nitamani sana uelewe. Na naomba nikwambie, unaweza kuomba karama ya unabii, lakini uwe tayari kwa gharama. Ukishaanza kuona mambo makubwa makubwa, watu hawatakuelewa. Watu watakuona kama mweu vile unatembea kama mweu. Lakini huduma, kwa sababu umejitoa kwa ajili ya Bwana, tumeomba kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa ukitaka kuomba, ndio maana nakwambia kuwa makini unapoomba kitu kwa Mungu. Baba nipe unabii, Baba nipe unabii. Haya, unabii huo unaambiwa katembee na magunia. Nenda barabarani, nenda kamwambie mkuu wa mkoa kwamba kuanzia wiki ijayo anatolewa kwenye cheo chake. Nenda magunia yako pale, unakutia ndani jela. Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa. Una habari kama hiyo? Kwa sababu kuishi ni Kristo, kufa faida. Kwa kwenye hizi karama kuna karama unazitaka, lakini kuna karama wewe makini nazo. Sasa nimeongea kuhusu nini? Karama. Nimeongea kuhusu nini? Ofisi. Nataka usichanganye mambo kwa sababu usipojua itakuvuruga. Ukisikia nabii unadhani kwamba ni ofisi ya unabii. Ni vitu viwili tofauti. Sasa naomba niongee kuhusu karama ya unabii nikimalizia. Na nataka hii ulielewe vizuri sana. Hebu tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume. Tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Labda kabla hapo tunaweza kuanza na kitabu cha Yoeli ili kwamba tuweze kuelewa nataka kusema nini. Kitabu cha Yoeli. Lakini tunaweza kusoma pamoja, lakini kwa sababu ya muda unaweza kuandika tu Yoeli 2:20. Naongea kuhusu karama ya unabii sasa. Naomba usichanganye mambo. Natamani Mungu akusaidie uweze kunielewa. Nimeongea kuhusu ofisi ya nabii. Sawa? Yeah, iko ofisi inaitwa ofisi ya nabii. Sasa naomba niongee kuhusu karama ya unabii. Karama ya unabii ni kwa ajili ya Mkristo yoyote. Ni tofauti na ofisi ya unabii. Kwa mtu anaweza kuwa na karama ya unabii lakini sio ofisi ya unabii. Mimi hapa binafsi nina karama ya unabii lakini siko katika ofisi ya unabii. Karama ya unabii ni tofauti na ofisi ya unabii. Naweza kuona mambo ya mbele, naweza kuona mambo katika maisha ya mtu. Nina karama ya nini? Ya unabii, lakini sio katika ofisi ya unabii. Ukisoma kitabu cha na wewe ukitaka unaipata hiyo karama. Ndio maana nakwambia sija kudanganya mtu. Nimesema kwamba takeni karama zilizo kuu. Unaweza kuomba Mungu, naomba karama, karama sio ofisi, karama ya unabii. Kwenye ofisi Mungu ndiye anakuteua. Ofisi, labda nieleweke. Ngoja nikwambie. Kuna ofisi tano katika Biblia. Nataka unielewe kama Mungu akupa neema ya kuelewa. Kuna ofisi Tano katika Biblia. Kuna ofisi ya uchungaji, sawa? Kuna ofisi ya ualimu, kuna ofisi ya uinjilisti, kuna ofisi ya unabii, kuna ofisi ya huduma. Hizi ni ofisi, hizi uziombe, unaitwa. Mimi katika uchungaji sikuomba kwamba baba nataka kuwa mchungaji, unajua mimi najua kuongea, mimi najua kusoma. Mungu anakuambia wewe, nenda pale kawa mchungaji. Unanielewa? Unaitwa ofisi ya uinjilisti, unaitwa ofisi ya unabii, unaitwa ofisi ya huduma, unaitwa ofisi ya uinjilisti, unaitwa ofisi, unaitwa karama, unaziomba. Mimi nimepewa, kwa mfano, nimepewa ofisi ya uchungaji. Mimi utaniona nimeitwa sema sijui ni nabii, mimi nimeitwa kwenye uchungaji. Ndio kazi ambayo nimeitiwa. Kazi yangu ni kuchunga. Na ndio kitu ambacho Mungu amenipa. Lakini nahitaji kupata maarifa, nahitaji kupata hekima, nahitaji kupata karama za nani? Za Roho Mtakatifu. Siwezi kufanya ofisi ya uchungaji bila kuwa na karama ya unabii. Ninaeleweka vizuri? Mnanielewa? Mmeelewa tofauti kati ya ofisi na karama? Ofisi unaitwa, karama unapewa, unaomba. Naeleweka vizuri? Kwa karama ya unabii, hata wewe ulipo hapo unaweza kuomba unabii kwa ajili yako, kwa sababu ipo katika maandiko. Tuangalie kitabu cha Yoeli 2:28. Yoeli 2:28. Yoeli 2 ule mstari wa 28. Tusome pamoja 2:28. Sikiza kwa makini. Anasema Yoeli 2:28. Anasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume na wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Sikiza kwa makini. Anasema atafanya nini? Atamimina roho wake kwa wote. Hajasema watu fulani. Yoyote ambaye anataka karama ya unabii unaipata. Mkristo yoyote una haki ya kupata karama ya unabii, kuweza kuona mambo ya mbele, kusaidia kanisa. Unaweza kuona mambo ya Glory hapa, ukasema Glory, nimeona kitu fulani katika maisha yako. Sio kwamba ni nabii. Una karama ya nini? Ya unabii. Naweza kuja na ikaondoka. Kuna watu wanaweza kuanza kuomba naye Mungu anaonyesha mambo yake. Kuna wakati naweza kuomba na mtu Mungu asionyeshe mambo yake. Ni karama. Inaweza kuja ikaondoka, nikaomba tena. Sijui kama unanielewa. Tena tusome sasa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 ule mstari wa 17. Naongea kuhusu karama ya unabii. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Maandiko yanasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo yoyote una haki ya kuona maono, mambo ya mbele yanakuja kwenye maisha yako. Ndio maana mimi ukiona nakuja asubuhi kuomba, ujue usiku nimeota ndoto kuhusu hilo jambo. Siwezi kuomba asubuhi bila kitu hicho. Ukiona naongoza ibada ya maombi asubuhi, au nimetoa neno la maombi jioni kwenye grupu la maombi, sio kama natumia akili zangu. Ujue jambo hilo nimeliota au nimeliona katika ulimwengu wa roho. Ndio naambiwa nenda kaandike katika kuhusu kitu hiki, kwa sababu naona maono. Bila karama huwezi kufanya chochote katika utumishi wa Kristo. Kwa karama ya unabii ni ya msingi sana. Ndio maana Paulo anasema kama nilivyosoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 anasema takeni sana upendo, lakini zaidi mpate kuwa na unabii, zaidi mpate kutubu. Baba, naomba katika jina la Yesu, maisha yangu yamefunga, hamna ndoto. Ukiona wote ndoto usiku, mpendo amekula kwako. Kwa sababu anasemaje? Sikiza kwa makini. Anasema itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, 2:17. Nitamwaga roho wangu kwa wote, roho wangu na wana na binti zenu, wana na binti zenu, wana na binti zenu watatabiri. Utaanza kutabiri. Ndio maana nakikaa katika kwenye maombi unasema jitabirie maisha yako. Ninatabiri kwamba nitafanikiwa. Ninatabiri kwamba nitakuwa na maisha mazuri. Ninatabiri kwamba sitakufa. Unatabiri, roho ya utabiri. Lakini anasema sio tu kutabiri. Anasema vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Unatakiwa kama kijana uone maono ya maisha yako. Unataka kuolewa, lazima umuone mchumba wako, lazima upate maono. Kama unaenda kuolewa bila kupata maono yoyote, umekwisha. Unataka kufanya biashara, lazima uanze kupata maono ya biashara. Maono ni picha ya mbele juu ya maisha yako, anakupa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inaitwa karama ya unabii.
Kwa Mkristo yeyote anaweza kuwa na karama ya nini? Ya unabii, not for show off, ni kwa ajili ya kujenga mwili. Ndio maana hapa katikati yetu tunaweza tutakapofika mwisho wa somo hili, mwisho wa mwezi tutaomba kwa ajili ya vipawa vya Roho Mtakatifu. Mwingine anaweza kupewa unabii, mwingine anaweza kupewa neno la maarifa, mwingine anaweza kupewa neno la hekima. Ni kwa ajili ya kujenga mwili, kusaidiana. Kwa akisimama nabii anatusaidia, akisimama mwenye neno la maarifa anatusaidia, akisimama mwenye neno la hekima anafanya nini? Anatusaidia. Ni kwa ajili ya kusaidiana, sio karama, sio kwa ajili ya mtu fulani. Ndio maana nakwambia ukiona anaweza kufika tu kusema mimi ndio nabii, mimi ndio kiongozi wa kiroho. Ndio unawezekana kuwa kiongozi wa kiroho, lakini sio kwamba una vipawa, zile karama sio za kwako. Mungu anaweza kuachilia karama kwa mtu yoyote. Ndio maana katika kanisa Dar es Salaam wakati mimi nilikuwa naambiwa, mtu anakuja ananiambia mchungaji, kuna kitu nimekiona. Naambia okay, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kukuonyesha. Tuliombee. Na kwa hiyo unakuta alichokisema kinakuwa vile vile. Unatakiwa uvilee karama zile, uzitunze, uzihifadhi. Naomba nikwambie, sio kwa sababu nimefunga sana. Nilifunga siku 30. Nakwambia usinione hivi nilivyo mimi ni wa kiroho. Nilifunga siku 40 sikula na kunywa, ndio maana Mungu akaniachia. Usidanganyike mpendwa, mambo ya Mungu anakupa tu. It's a gift. They are free. Sio kwa kujitesa. Wewe nakwambia unataka kusifa. Mpendwa, anakula siku 3 kavu leo. Na mtafuta Bwana kwa ajili. Usione tu nimefanikiwa hivi najifunga kweli. Mpendwa, Biblia inasema mpata thawabu yako tayari. Poteza muda wako. Lakini yule ambaye anamtegemea Mungu, ni kuomba kawaida tu, Mungu anakupa neema na kipawa. Kwa sababu Mkristo maisha yake yote ni ya kuomba. Maisha ya kuomba sio fashion show kwa Mkristo. Sawa sana matendo ya miujiza. Sio kama ni kitu kipya. Mkristo yote anaishi katika miujiza. Tunaishi katika miujiza kwa sababu tunaishi katika maisha ambayo si ya kawaida kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani tuendelee kujifunza somo hili, lakini tutaendelea na karama nyingine wiki ijayo. Nimesema nitaelezea kidogo kwa ndani kuhusu ofisi ya unabii na tutamalizia karama ya unabii, na baada ya pale Mungu akitupa neema tutaangalia pia somo kuhusu karama ya imani na karama ya uponyaji. Ni karama 9. Naomba ukipata muda kasome tena Wakorintho sura ya kwanza sura ya 12 mstari ule wa 17, wa 7 mpaka wa 11. Utakusaidia kuzielewa. Na kisha ukishausoma mwambie Baba, naomba karama ya kitu fulani. Asubuhi ya leo tunapomalizia, naomba kila mmoja wetu akaombe kwa ajili ya karama ya unabii. Sijasema ofisi ya unabii. Kama unajisikia unataka kuwa nabii sawa, lakini kumbuka nimekwambia kuna gharama za kulipa. Lakini kama Mungu anakuita, ndio maana nimekwambia kwenye ofisi uchagui wewe. Sijui naeleweka. Ofisi Mungu anakuja na kukwambia wewe binti, kuanzia leo nakuita kuwa nabii. Acha vyote, nifuate. Huyo ndio nabii. Kwenye ofisi upangi wewe, ujichagulie, umuombe Mungu. Mimi sikuomba kuwa mchungaji, kwamba kuna wakati nachukia. Lakini yeye kwa sababu ameniita, namshukuru na nitamtumikia. Uombi kuwa nabii. Ila unaomba karama ya unabii. Kama nisingekuwa na karama ya unabii kwenye uchungaji nisingeweza, mpendwa. Ngoja nikwambie, nakuja Dodoma, nataka kufungua kanisa, naenda kufungua wapi? Unadhani niliamua tu kuja Ilazo? Nielekezwa, nenda Ilazo. Nakuja Dodoma, nataka kufungua prayer center. Nadhani naambiwa tunaenda Zuzu. Naelekezwa, nenda Zuzu. Karama ya unabii. Sio kama mimi ni nabii. Naeleweka ninachokisema? Karama ya unabii. Unasoma shule, unatakiwa kufaulu mtihani. Kuna mambo mengine yanafunuliwa. Lakini ni neno la maarifa, sio karama. Sio kachanganya na karama ya unabii na neno la maarifa. Ni neno, ni uwezo wa kuona mambo yanayokuja. Ngoja nikwambie, naomba niweke hivi ili unielewe vizuri. Sikiza kwa makini. Neno la maarifa ni kioo cha mbele cha gari. Unaweza kuona wapi? Unaweza kwenda, unaona, unapata maarifa, si unaelewa? Sawa. Neno la hekima ni kwamba ufunge breki wapi. Naeleweka? Naeleweka vizuri? Hekima maana yake kwamba hapa nifunge breki, hapa nipunguze mwendo, hapa nisimame. Ndio neno la hekima. Neno la maarifa, naenda kule mbele, naona kule mbele ndo na gari najua kuendesha, naendesha gari. Naeleweka vizuri? Unabii ni kwamba kule mji mwingine kuna nini? Kunaweza kuwa na simba, kunaweza kuwa na moto, kunaweza kuona maono ya vitu ambavyo hujaviona bado kwa macho ya kawaida. Ndio unabii. Ninaeleweka kwamba hii biashara yangu mwezi ujao natakiwa niifunge kwa sababu inawezekana kabisa siendi kokote wala nisipoteze muda. Unamwona mume wako kama ulikuwa umeolewa, unamwona mume wako anafanya mambo ya ajabu kabla hajafika hata siku hiyo. Unabii unakuonyesha mambo ambayo yanakuja mbele. Atumii maarifa, atumii hekima. Ila ukishapata unabii unahitaji upate nini? Hekima bado. Naeleweka?
Ndio maana inabidi ugeuze gari kama ni gari. Nimetoa mfano wa gari uweze kunielewa vizuri. Upaki, usimame, au unaona kuna wakati naendesha gari, naanza kuona picha. Naona ajali kule mbele. Naiona gari yangu, najiona mimi nimwagika damu. Napaki pembeni, Baba, kwa jina la Yesu, roho ya ajali naivunja, roho ya ajali naiharibu, shindwa katika jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho, anguka, angamia, toweka. Ni unabii. Unanielewa vizuri? Kwa kuna neno la unabii, neno la maarifa na neno la hekima. Sijasema kuhusu ofisi. Sijafundisha kuhusu ofisi leo. Nimefundisha kuhusu karama. Karama ya neno la maarifa, karama ya neno la hekima na karama ya neno la karama ya nabii. Inuka juu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu umeongea na mimi. Asante kwa sababu unanipenda. Bwana Yesu, ulikufa msalabani. Neno lako linasema ukaachilia vipawa kwenye maisha ya wanadamu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ufahamu huu. Baba, neno lako linasema kwamba katika siku za mwisho utamwaga Roho wako Mtakatifu, kwamba watu wetu wataona maono, wataona ndoto. Baba, ninaomba katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, naomba ushike kichwa chako, shika kichwa chako. Baba, ninaomba asubuhi ya leo, achilia roho ya unabii katika maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba achilia roho ya hekima katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba achilia roho ya maarifa katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Ewe ujinga, ewe upumbavu, toka ndani yangu, achia maisha yangu. Baba, ninapotoka kwenye ibada hii, ninaomba neema nikaweze kuona mambo yanayokuja. Ninaomba neema kuanzia leo, mlango wangu wa ndoto funguka, funguka, nikapate kuona mambo yanayokuja katika jina la Yesu. Kila ndoto za kimizimu, kila ndoto za kuzimu, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema kuanzia leo. Bwana, nikapate kuona maono, nikapate kuona maono. Sitaki ndoto, nahitaji maono katika jina la Yesu. Baba, achilia roho ya unabii, achilia roho ya unabii katika maisha yangu. Baba, nikasaidie watu wengine, nikasaidie familia yangu. Kabla mambo hayajatokea, naomba nikayaone. Kabla mambo hayajaribika, naomba nikayaone. Baba, niletee maono. Baba, niletee ndoto. Baba, nipe roho ya unabii katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako, mwambie Baba niachilie roho ya unabii. Ongea na Mungu wako, mwambie Baba, fungua masikio yangu. Baba, fungua macho yangu, nikapate kuona mambo ambayo sijawahi kuyaona, nikapate kuona katika ulimwengu wa roho, nikapate kuona vitu ambavyo haviwezekani, nikapate kuona mambo ambayo yamekuwa magumu katika jina la Yesu. Baba, achilia vipawa. Baba, achilia neema. Baba, achilia neema. Kariando robo sebekerema, rikabariando robo shebekerebosa, rekebariando robo jemekerema, rikobariando robo sebekereba, rekobariando robo shemekerebosa, rikabariando robo jemekeremasio, katika jina la Yesu. Ikaraboriando robo sebekerema, rokoboriando robo shemekereba, rekabariando robo semekereba, kariando robo shikaraboriando robosa, rikobariando robo shemekereba, rokoboriando robo jemekereba siondo robosa, rikabariando robo shemekerema, rekabariando robo sebekerema, rikabariando robo shemekereba, rikabariando robo shebekerema. Baba, kwa jina la Yesu, katika huduma hii Bwana, achilia roho ya unabii, achilia roho ya unabii, achilia roho ya unabii kuweza kuona mambo yanayokuja, kuweza kuona mambo yasiyowezekana. Baba, achilia roho ya unabii katika huduma hii. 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 Baba, achilia roho ya unabii katika huduma hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, tukapate kuona, Baba, tukapate kutembea katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana, ingia katikati yetu, ukafanye makuu Baba, katika jina la Yesu. Ekaraboseterebashindorobo, rekebariandorobo semekereba, rekabariandorobo shebekerema, rikabariandorobo sabakarenderema, rekabariandorobo.
Shebekerema, rekamariando robo sebekerema, rokoboriando robo shemekerema, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, asante kwa maana wewe ni mwema, asante kwa maana wewe ni mwaminifu, hujawahi kubadilika Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Endelea kumtafakari Bwana jioni. Ukilala usiku mwambie Baba nahitaji unabii. Mwambie Mungu kitandani kwako, unavuta blanketi lako, shuka lako, mwambie Baba nahitaji unabii. Sitaki kulala usiku wa kijinga. Don't waste your time at your night. May God reveal to you what he wants you to do. Mungu akupe neema unapolala, ukapate kuona mambo mapya yanayokuja huko mbele. Wanasema pasipo maono watu wanafanya nini? Wanapotea. Without vision there is lack of constraint. Maji yanapita katika, ukichukua bomba pale likakosa mwelekeo, ndio maana yake. Yaani unaona bomba unapofungua, kwa nini bomba linafikisha maji pale? Kwa sababu kuna mwelekeo. Yaani nafuata mpira unazuia, restrain ndio kujizuia. Sijui kama unanielewa. Ina maana huwezi kuachieve chochote bila maono, kwa sababu maji yatasawanyika. Sijui kama unaelewa. Ile bomba la pembeni ndio maono yenyewe, ndio nakupa picha. Ndio maana nakwambia bila maono watu wanafanya nini? They lose restraint. Wanapotea, watu wanakosa kujizuia. Ukiwa na maono, mfano katika huduma hapa ni kwamba ninaona picha kubwa ya kanisa ambayo Mungu ameniweka mbele yangu. Ndio maana naanza kwenda, awe mtu mmoja au awe watu 10, watu 100, watu 10,000, nitahubiri hivyo hata kutoka milioni 1. Kwa sababu ninaona I'm restraining myself because of the vision I have. Without vision huwezi kwenda kokote. Utapotea kwa sababu utakuwa unabangaiza, nenda kushoto, kulia, kiasi biashara, watu fulani wanapata dili kubwa, umeenda kwenye madini, watu fulani. Jana mtu mmoja akanitumia picha, Sako kuna kufuga samaki bwana, kuku akasema fuga kuku kuna biashara kubwa sana, akanipa faida, akaniambia na nini, nikamwambia sijaitwa huko, I'm restraining, sijui kama unanielewa. Mwingine akaniambia kuna madini kule wapi Singida amegundua, twende. Siwezi kwenda kwa sababu it's not my vision, sijui kama unanielewa, sina maono ya nini, ya madini. Kwa without vision, mwambie Mungu nisaidie, napolala usiku nijue biashara yangu nakwenda wapi, hii kazi yangu nifanyeje kuweza kuinuka, nahitaji msaada. Usilale kama mbwa, usilale kama ng'ombe, usilale kama kuku, lala kama mtu ambaye unamjua Mungu wako. Na naomba nikwambie, utakapoanza kuapply hiyo utashangaa maisha yako yanabadilika kila siku. Mungu anaanza kuachilia vipawa. Mungu anaanza kuachilia neema. Anatafuta mtu wa kumwachilia. Hii ni zawadi, ni kitu Mungu anakupa free. Na utaipata utakapoamua kumwamini Mungu. Shika tumbo lako, sema Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo nikaachiliwe vipawa vya neno la hekima na neno la maarifa kutoka katika mwili wangu, kutoka katika tumbo langu. Ninaomba nikale chakula hiki kikaweze kuwa na nguvu kunisaidia kutoka hapa kwenda kwenye utukufu mwingine katika jina la Yesu. Baba, nisaidie nitoke utukufu kwenda utukufu mwingine katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, panda kitu kipya katika tumbo langu ili Bwana nikaweze kukumbuka maneno haya, nikatoke hatua hii. Mwezi wa 6 Baba unapoisha, nisibaki kama nilivyo, bali nikainuke kwenye hatua na kwenda kwenye utukufu na zaidi ya utukufu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi namshukuru Mungu. Ninaomba tuketi kwa ibada ya asubuhi ya leo, na hakika tumeuona mkono wa Mungu, tumeziona fadhili na baraka za Bwana, tumeuona uaminifu wa Mungu katika jina la Yesu. Naomba sasa, kama umekuja na sadaka asubuhi ya leo, tukamtolee Bwana. Jifunze kumtolea Bwana chochote, usiwe na wasiwasi moyoni wako, na hata kama unataka shilingi 10, toa hata shilingi 10. Naomba jifunze kutokwenda nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Shilingi 100, shilingi milioni 1, shilingi yoyote unachoona kwamba moyoni mwako kuna kusukuma kumtolea Mungu wako, fanya hivyo, ila usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Itakusaidia kuweza kupata namna ya kuweza kujitoa sadaka kwa ajili ya Mungu, na Mungu atakubariki. Chochote ambacho moyo wako unasema nitamtolea Bwana, usiige mtu fulani, usije ukamwona mtu fulani ukasema fulani ametoa kiasi fulani mimi no, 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 no. Watu wanakutapeli siku hizi, wanakuambia bwana, toa kiasi kikubwa kitakachokuumiza moyo. Mpendo, huo ni wizi. Asikudanganye mtu, ni utapeli wa mchana kweupe.
Kiimani kutoa ni moyo. Kadri moyo wako unavyotaka, kadri moyo wako unavyokusukuma, chochote. Ndio maana yule mwanamke alitoa senti 5 kule kanisani, kule kwenye huduma. Yesu akasema ametoa kuliko watu wote. Kwa katika kutoa, never be coerced. Usilazimishwe na mtu yoyote kwamba ukitoa kikubwa kinakuuma moyo, kama Abraham. Abraham na Biblia inasema aliumwa moyo, aliumia moyo. Ni utapeli. Kwa hiyo tunatumia maandiko yale yale lakini kwa ajili ya kuwatapeli watu. Lakini kile moyo wako unakutaka, toa. Mwambie Baba, napanda kitu kwa ajili ya utukufu wako. Naomba ushike sadaka yako. Itamkie jambo sadaka yako. Itamkie jambo yoyote ambayo Mungu amekupa, itamkie jambo. Itamkie jambo. Karia na roho. Meke reba shindo robo. Baba, kwa ajili ya wiki hii naomba sadaka hii ikanisaidie kwa ajili ya jambo hili. Natoa kwako Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba ukaingilie kati katika jina la Yesu. Amen. Naomba tunyoshe sadaka yako juu. Naomba tupate wimbo wa zawadi gani nitamtolea Bwana, na naomba nianze kuomba kwa ajili ya sadaka yako. Naomba ushike sadaka yako, inyoshe juu, tuombe Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye. Asante kwa ajili ya watu wako ambao Baba asubuhi ya leo wameamka na wameamua kutolea wewe sadaka. Ninaomba Mungu wa mbinguni ukapate kuipokea sadaka hii. Baba, kile chochote ambacho mioyo yao imeamua kutolea wewe, naomba Mungu ukapate kwenda kuwabariki. Kile ambacho watu wako wametamka juu ya sadaka wanaotoa asubuhi ya leo, Bwana naomba ukathibitishe neno lako mahali hapo umepaita kwa njia ya unabii na kazi yako. Ninaomba Bwana ikapate kutokea katika maisha yako, ili watoto wao Baba wadogo wakapate kwenda kutukuza wewe, ili watoto wao wadogo Baba wakapate kwenda kuhimidi wewe, ili watoto wao wadogo Baba wakapate kwenda kulibariki jina lako, katika jina la Yesu, amen. Basi naomba tutoe kwa moyo wa heshima, moyo wa shukrani.